Shalom na kusalimu katika jina la Yeshua aliye hai. Apewe sifa Mwokozi. Ni wakati mwema ambao tunataka kujifunza na kuzidi kujifunza kuhusu wokovu na utakatifu. Haleluya, haleluya. Hili somo naliandaa nikiwa kidogo mbali na nyumbani, ndio maana mazingira yamekuwa magumu ya kurekodi, ila tutajifunza kwa wema na utukufu. Uwe makini na uzima wa milele. Kama kuna kitu ambacho unapaswa kuweka makini akili yako nzima, ni ule uzima wa milele. Naomba niombe pamoja nawe. Namisha kichwa chako. Baba Mtakatifu, mimi nakupenda kama hawa wote wanavyokupenda. Tazama yale uliyoyadhihirisha juu ya mwanao wa pekee, nawe uyadhihirishe juu ya mili yao, wapate kusadiki maneno ya kinywa changu. Maana mimi siyasemi maneno yoyote tu, bali nayasema niliyoyasikia na kuyaona kwako. Tazama Baba Mtakatifu, imeandikwa, iweni watakatifu kama yeye alivyowaita alivyo mtakatifu. Nakusihi ewe mtakatifu wa pekee, Bwana, uwahifadhi hawa ndani yangu, ili wapate kusadiki nguvu zako ndani yangu, na wapate kufurahia, uwakinge mbali na majaribu yatakayowakumba. Haleluya, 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 haleluya. Wape ushindi, uwashindie majaribu ya dunia, maana ulimwengu ni mzito, una majaribu makubwa, ila yeye asimamaye ndani yako atapata kusimama daima. Haleluya, haleluya. Naomba na kusadiki nari glory masi, na iwe hivyo. Basi nakukaribisha tena uzidi kujifunza kuhusu utakatifu. Hapa hatufundishi jinsi ya kufanikiwa, hatuvunji madhabahu ya familia, hatuombei watu ndoa, pia hatuombei watu kupanda cheo kazini, hatuombei watu kuwa na magari na pesa. Tunawahubiria watu utakatifu na ondoleo la dhambi. Hapa usiwahi tarajia kuna siku moja utapewa nyota ya biashara, never. Hapa unapatiwa nyota ya biashara ni utakatifu. Yaani kila kitu kinachofanya maisha yako yakawa hayaendi ni utakatifu na aina fulani ya moyo ambayo unafaa kuwa nao. Wakristo wengi, ndio maana mimi nawaambieni na ninyi msiponisadiki mtayaona tena, ya kwamba Wakristo hawataingia kwenye ufalme wa mbinguni. Hapo weka akilini mwako, utakuja kukumbuka hakuna Mkristo ataingia katika uzima wa milele. Hakuna kama aishivyo Mungu aliye hai. Hakuna. Kwa sababu gani nayasema maneno haya? Ni kwa sababu Mkristo ni mtu ambaye hayaishi mapenzi ya Mungu. Utaendaje kwa Mungu kama bado hujathibitisha unastahili kuishi mbinguni? Mbinguni maisha ni ya utakatifu. Duniani utakatifu umekushinda. Utaishije mbinguni? Nani utakayeishi naye ukitenda dhambi? Na imeandikwa waziwazi, bali kinyonge atendaye machukizo hataingia katika ule mji wa Yerusalemu mpya. Imeandikwa pia kwenye Ufunuo ya kwamba nuru kule hakuna giza, hakuna usiku, bali nuru ya mji ule ni mwana kondoo. Yaani nuru ya mji ule ni utakatifu, yaani hakuna dhambi huko, ndio maana hakuna giza. Mungu akisema aliumba jua, aliumba giza na usiku, maanake katika roho aliumba dhambi na utakatifu na akavitenga. Usiku, mwezi utatawala usiku. Wanadamu wenye dhambi watatawala dunia hii ya sasa, lakini jua litatawala mchana. Wanadamu watakatifu watatawala, nuru itatawala mchana. Yaani hapo kuna fumbo, inamaanisha Mungu aliumba dunia mbili. Dunia ya kwanza ni hii dunia ya giza, yani ya dhambi, na wenye dhambi ndo wataonekana wanafanikiwa na kufaulu, na wenye dhambi ndo wataonekana wana furaha sana, wanaruhusiwa kutenda chochote anachokitaka wakati wowote. Lakini mtakatifu unaonekana una sheria ngumu zinazokukabili, una maamuzi magumu, hukiwazi tu chochote kilichokuja akilini, hukitendi chochote kilicho mbele yako, bali unayachagua mema na kuyaacha mabaya. Lakini utakuwa huru katika ule ulimwengu ujao. Ndio maana mtakatifu asitarajie dunia hii ikampenda na utakatifu wake, bali dunia itakukataa na utakatifu wako. Na usitarajie kwamba utaonekana mtu wa maana kwa sababu umeokoka na ukamtii Mungu kwa kila hali, bali utaonekana mtu kichaa. Utaonekana ni kwamba wewe ni mtu ambaye Wanakuita ni mtu ambaye ni limbukeni, hata hajui chochote, yani haendi na wakati, haendi na dunia. Maana Mungu ni hivyo. Kama Mungu hajawahi badilika, inamaanisha majira ndio yanabadilika, teknolojia zinabadilika, wahubiri wanabadilika, manabii wanabadilika, lakini Mungu ni yule yule tu. Ndio maana nakuambia kwamba ukiona ujumbe wote unakuja kwako ambao haufanani na Biblia na imeandikwa Mungu habadiliki, inamaanisha huyu ni Mungu mgeni. Maana yule wa kitambo bado anasema alivyosema na Yeremia ya kwamba waambie watu wangu, kama watu wangu watazirudi njia zao wakatubu na kunifuata mimi, nitapata kuwaonyesha mema yangu. Ile tu bado Mungu yule wa kumbukumbu ya kwamba na watu wangu walioitwa kwa jina langu wakiisikia sauti yangu na kutii maneno yangu, nao watafanikiwa na watoto wao. Huyo ndio Mungu tu. Haleluya. Sasa tunataka tujifunze kuhusu moyo ambao Mungu anautaka. Aina gani ya moyo ambao utakuwa nao na upate kumpendeza Mungu? Maana wanadamu kuna wale wana mioyo kwamba nitaomba sana, lakini hayaombi mapenzi ya Mungu. Mungu ajali na kuomba sana. Mungu ajali na kusoma Biblia mchana yote. Na kuambia sasa hivi ukitaka kujua na kuambia ukweli, omba leo, ufunge leo na ufunge na ukisoma Biblia pasipo kwenda kufanya kazi, uone kama utakula jioni. Tunaambiana ukweli, Mungu ni maisha, Mungu sio vitendo, Mungu ni maisha. Na haya maisha yana mfumo wake. Ndio maana kuna maisha ya mbinguni. Hatuendi mbinguni kwamba watakaotenda utakatifu wataenda kuomba mbinguni. Maandiko yanasema sauti ikatoka katika kiti cha enzi ikasema, tazama makao ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Yaani inamaanisha wanadamu wanaenda kuishi. Ndio maana uokovu wa vitendo utakuangusha baada ya mwaka mmoja ume backslide. Sikiliza Zaburi 39, maandiko yanasema, nalisema nitazitunza njia zangu nisije nikakosa kwa ulimi wangu. Nitajitia lijamu kinywani maadamu mtu mbaya yupo mbele yangu. Umesikia haya maandiko vizuri? Zaburi 31 kwa 39 kuanzia 1. Zaburi 39 kuanzia 1. Maandiko yanasema nalisema, sikiliza kimakini, naomba usikilize kimakini maandiko haya. Nalisema nitazitunza njia zangu nisije nikakosa kwa ulimi wangu. Nitajitia lijamu kinywani maadamu mtu mbaya yupo mbele yangu. Hili ni ombi ambalo nimeomba takriban miaka ngapi? Kuanzia 6, hiyo ni 2, 6. Nimeomba karibu miaka 10. Bwana unitie lijamu kinywani mwangu. Kwa hiyo nalisema nitazitunza njia zangu. Sio kwamba Mungu atakutunzia njia zako. Nitazitunza njia zangu. Kwa hiyo kuna mambo ambayo unapaswa kuyafanya mwenyewe. Haleluya, glory masi. Unapaswa kuzitunza njia zako mwenyewe. Mungu hatakuamulia kati ya dhambi na utakatifu. Wewe mwenyewe ndio utaamua cha kufanya. Ndio maana nitazitunza njia zangu. Mungu anakusaidia kutunza tu, lakini wewe mwenyewe ndio unatunza. Yaani inamaanisha usherati wewe ndio unaacha mwenyewe. Mungu anakusaidia tu kuacha. Yaani na maana yake kama kuna pepo la usherati ndani yako, Mungu ataliua, lakini wewe mwenyewe ndio unapaswa kuacha usherati. Wewe mwenyewe huombi, utatunzaje njia zako? Nalisema nitazitunza njia zangu nisije nikakosa kwa ulimi wangu. Hori masika glory rabi. Haleluya, haleluya. Israeli Isa. Nalisema nitazitunza njia zangu. Sio kwamba Mungu atanitunza dhidi ya dhambi. Ni sisi wenyewe. Mungu anakupa mwelekeo cha kufanya ili kujitunza mbali na dhambi. Ndio maana nakuhubiria nikikufundisha. Sasa ni jukumu lako kuyachukua mafundisho na kuyaishi. Ndio maana nitazitunza njia zangu nisije nikakosa kwa ulimi wangu. Kwa hiyo kuwa mtu wa kulinda ulimi wako sana. Ndio maana nakuambia kwamba kuna wakati wa majaribu ambao haufai kuomba, unafaa kuvumilia. Maana maandiko yamesema vumilieni katika majaribu, haijasema ombeni. Lakini maandiko yamesema ombeni msiingie majaribuni. Umesikia hapo? Ombeni msiingie majaribuni. Tena maandiko yakakwambia vumilieni majaribu. Sasa inamaanisha ombeni msiingie majaribuni. Kumaanisha usipokuwa mtu wa maombi, usipokuwa mtu ambaye siku haishi bila kuomba mara mbili, kama ni kidogo ni mara mbili. That is standard ya mbinguni. Kama ni kidogo umeomba ni mara mbili. Lakini ukiomba chini ya mara mbili, wewe ni Farisayo. Hasa utaitwa mtu ambaye ni mpinga Kristo. Maana tayari ule utu, ule Ukristo wa uongo utaanza kukuingia. Lakini kuomba mara mbili, na hiyo ndo standard ya mbinguni. Ukiomba mara mbili, mbingu imefurahia, huko vizuri. Kwa sababu mara ya kwanza ni asubuhi kabla kwenda kazini. Mungu anataka watu wanafanya kazi. Watu ambao wanafanya kazi, lakini kazi zako ziwe sio kazi za kikahaba, zisiwe kazi za ufisadi, zisiwe kazi za kuwaonea wenzako. Uwe mkarimu, uwe mkarimu kazini. Uwajibu watu kwa dhamira safi. Ujijali mwenyewe. Na waambieni tena wanangu, kuna jambo ambalo linasumbua sana wanangu. When you preach, watu watakupiga vita sana. Ndio maana kuna mwanangu mmoja aliniambia, nikamwambia subiri, mtu yoyote asihubiri. Kama kuna mtu amekuja kwako ukishuhudia roho yako inampa ujumbe, mpe. Ama kupost WhatsApp, no problem. Lakini jambo ambalo nakuambia ni kitu kimoja. Usimhubirie mtu ni mtu. Na nilikwambia nyumbani, watu wanaokaa karibu yangu hawajui injili ninayohubiri. Wala sijawahi fikiri kuwahubiria. Kwa sababu wakati haujafika. Ni wachache, naweza nikahesabu ndugu yangu mmoja mwingine. Wengine hawajui, wanajua tu huyu ni mtumishi wa Mungu mwenye viwango vya, hata hawajui nahubiri nini. Wanajua tu huyu ni mtu wa Mungu. Ni kwa sababu kuna wakati, kila kitu kina wakati wake. Unaweza kweli injili ni asali. Ufalme wa mbinguni watu, ukianza kuokoka vizuri wewe una feel ndani yako, wewe unaanza kuhisi ingekuwa ni vizuri au hao wangepata kuonja huu utukufu, lakini hawatauonja. Ndio maana usitupe chakula chako mbele ya mbwa. Kwanza watu ambao wameokoka okoka makanisani. I told you Antichrist ni kanisa. Ndio maana angalia watu waliookota mawe sio wale watoza ushuru na Mafarisayo, walikuwa watu wa masinagogi. Ndio waliokota mawe wakataka kumpiga Yesu Kristo ambaye leo ndio wanajisifu wanamwabudu. Na waambieni ukweli, Yesu Kristo wa Nazareth ako karibu kujitukuza kwenye taifa hili. Nalisikia watu wananikejeli, mwabudu Yesu, mhubiri Yesu, wacha ujinga. Sawa, mimi ni mjinga, sijakataa. Lakini huyo Yesu ambaye ulimtaja kwa unafiki atajitukuza na utastaajabu macho yako. Naishuhudia mbingu na nchi ni shahidi, ninaapa hapa hivi leo, huu mwaka hautaisha kama mjauona utukufu wa Yesu Kristo, na ndo mtastaajabu. Tutaona kama kati ya mimi na wewe ni nani anaabudu Yesu, ni nani ambaye Yesu anamjua. We shall see. Yesu sio maneno, Yesu ni mtu, Yesu ni nguvu, Yesu ni mamlaka juu ya taifa. Ndio maana ukiona mapepo katika jina la Yesu Kristo na kuamuru toka, na linatoka. Ni kwa sababu watu wanasema jina linatoa mapepo. Ni imani, ni imani imetoa pepo. Maana umeambiwa ombeni lolote kwa jina langu. Sisemi Yesu Kristo ni jina mbaya, lakini ni jina ambalo wanadamu walimpea Mungu. It is a man-made name. Sasa you will have a choice either to choose between a man-made name and the name that angel gave to people. Tutaabudu kwa jina ambalo malaika alituletea ama tutaabudu kwa jina ambalo wazungu walimpa Mungu. Wewe mwenyewe ndio utachagua. Ndio maana Biblia imesema nitazitunza njia zangu. Nakupa tu mahubiri. Maandiko yamesema nimekupa uzima na mauti, chagua. Mungu amekupa jua mchana na usiku, chagua. Ukitaka utembee usiku kama kahaba, ukijiuza, ukitaka utembee mchana kama mtu mwenye nuru na matendo ya nuru, ni sawa. It is okay. Hallelujah.
Lakini jua kila maamuzi yana machozi mbele. Watu wanasema dunia kuna raha, kuna raha katika dunia. Dunia, raha ya dunia ni ya kitambo kidogo. Ndio maana hata wazee wa dunia ambao hawajaokoka wana raha. Haleluya. Lakini sisi tunatazamia uzima ambao ni uzima ambao hauna mwisho wala mwanzo. Tunatazamia ufalme wa mbinguni. Mola glory masi. Nawaambia wenye kukejeli wala usijaribu kupingana na mtu. Mimi huwa sipingani na mtu kabisa kabisa. Ndio maana huwa simhubiri mtu rahisi. Pengine neema ilikuwa imepita, nitamwambia. Lakini it is not easy. Najiokoa roho yangu. Hivyo ndo inafaa mkue. Lakini mimi nawaambieni watu wa dunia, sana sana taifa hili la Kenya, mtamuona Yesu mwaka huu. Yesu ataua watu zaidi ya maelfu. Haya maneno yangu mtayakumbuka. Yesu ataipiga ili taifa na mafuriko, hata makanisa zitasombwa na maji. Na Yesu atafunga makanisa zenu ambazo mnamwabudu zote. Msidhani mnamwabudu Kristo. Maandiko inasema hao watu wana mfano wa utauwa, lakini wanazikataa nguvu za Kristo. Mngekuwa mnamwabudu, angekuwa tayari amekujaza nguvu za Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema sio kwa nguvu wala uweza, bali ni kwa Roho ya Bwana, asema Bwana majeshi. Sasa utaweza nini kwa nguvu zako? Utaweza nini kwa uwezo wako? Fungukeni macho yenu, fungukeni, fungukeni akili. Mmefungwa na shetani, mmefungwa na Roman Empire, mmefungwa na Katoliki na madini dini hizi za kimapepo, mmefungwa na manabii wa uongo, hamuoni nuru. Lakini nawaambieni ole wenu, utafunguka tu. Mungu anataka akutupe jehanamu ukiwa kweli umeridhia ya kwamba nalipewa nuru nikaitupa. Na Mungu anataka uingie mbinguni ukiwa umeridhia ni kitu cha haki nimekipata. Haleluya. Mnasema mnampenda Kristo lakini mioyo yenu iko mbali na yeye. Unampendaje sasa? Yeye alikupenda akakufa msalabani, alafu wewe unampenda, umefanya nini? Kumpenda ndo kutenda dhambi, alafu unampenda? Jina ni Yeshua na itabaki milele. Unajua kitu cha Mungu hauwezi ukashindana nacho. Ndio maana Mafarisayo katika Matendo ya Mitume walikuja wakawa wenye akili, wakasema kwamba hebu tuache watu hawa, kama kazi hii sio ya Mungu itavunjwa, lakini ikiwa ya Mungu haiwezi kuvunjwa, msionekane mnashindana na Mungu. I tell you people, Mungu uelewe usielewe, he will do it. Watu hawakuwa wanaelewa unabii wa Isaya. Ilibadilika, silitimia. Aliwaambia, tazama namuona mtoto mwanamume, a male child. A male child. Tazama tumepewa mtoto mwanamume, ufalme u begani mwake usio na mwisho, naye ataitwa Mungu mkuu, Baba wa milele, mfalme wa falme. Walielewa kweli? Hawakuelewa. Lakini Kristo alipokuja ilitimia tu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu uwe makini kumsikiliza. Wewe jua tu hakuna kitu unajua kuhusu Mungu. Ungekuwa unajua Biblia, ungekuwa mtu akiisoma hivi umeona tafsiri. Watu wanasema Mungu akaumba jua, akaumba na mwezi. Inamaanisha katika roho Mungu aliumba Yerusalemu ndio jua, Mungu akaumba dunia ndio giza. Ndio maana maandiko anasema atembeaye gizani atajikua na kutumbukia shimoni. Yaani atembeaye katika giza ni dhambi. Atembeaye katika matendo ya dunia ya sasa atajikua na kuanguka shimoni. Ndio maana hata kabla tu kwenda jehanamu, ukiwa msherati sana utajikua na kuanguka ndani ya ukimwi. Ndio maana hata kabla kwenda jehanamu, ukiwa ni mtu ambaye humtaki Mungu utajikua na unaanguka kwa kansa. It is normal. Mateso yanaanza hapa duniani. Na kama mateso yanavyoanza duniani, pia ni uhakika kwamba utakatifu, maisha ya milele yanaanza duniani. Yaani inamaanisha usipoishi utakatifu hakuna kitu na uokovu hapo. You are joking. Haleluya, rimasika, na utakuja kulipia. Maandiko anasema anayejua atapigwa sana. Yaani tarajia mlevi anayelewa baa jehanamu anaweza akapigwa viboko viwili vya chuma. Wewe ukapigwa viboko 15 kwa sababu anayejua atapigwa sana.
Mnadhani wokovu ni mizaa? Ali Isriadrasai, nitazitunza njia zangu nisije nikakosa kwa ulimi. Kwa hiyo mtu uliookoka, tazama ulimi wako. Usiwe mtu wa kuzungumza zungumza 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 zungumza, zungumzia utakatifu. Haleluya, haleluya. Mtu aliyeokoka ni hivyo. Kondoo haezi lia kama mbuzi. Mbuzi analia tofauti na kondoo. Kwa hiyo ladha ya maneno yako ni lazima iwe tofauti na ya wenye dhambi. Mwenye dhambi hawezi sema maneno ya wenye dhambi yatoke kinywani mwako, alafu unasema umeokoka. Mdomo wa mwenye dhambi ni tofauti na mdomo wa mtu aliyeokoka. Mtu aliyeokoka mara nyingi kimjazacho ndicho kimtokacho. Yaani kinachopita hapa ni maandiko na Biblia ya muda mrefu. Lakini watu ambao hawajaokoka ndo mambo ya dunia yanapita. Wezi rigada basidri eyasi. Wezi drisaila isa. Huwezi ukatumia gari ambalo linatumia petroli ukaweka diesel. Hallelujah. Ukaweka diesel. Kwa hiyo you are a liar, unaharibu. Nasema nitajitia lijamu, lijamu ni nitajitia upole. Kwa hiyo kuna upole wa kujitia. Mtu atasema mimi, mtu akiokoka vizuri, awe mwanamke awe mwanamume, akiwa kwamba alikuwa mtu wa kuongea sana, utaanza kuona ananyamaza. Hiyo ndio wokovu. Utaanza kuona muda mwingi ananyamaza, ananyamaza, ananyamaza. Huyo ni mtu ambaye ameokoka. Hata kama alikuwa anaongeaga, yeye nilikuwa nasema nilikuwa pere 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 pere, utaanza kuona akianza ku reduce. That is salvation. Lakini ukiona umeokoka lakini be, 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 yani ukiokoka maisha yako yatabadilika automatically. Yaani inamaanisha usianze kuigiza. Hallelujah. Ukianza kuigiza, litie lijamo kinywani mwako. Watu nataka mwanze kuomba. Bwana nakushukuru Mungu wangu. Baba usafishe mdomo wangu. Litie lijamu kinywani mwangu. Mdomo wako utajuaje umekuwa msafi kabisa sasa? Utaanza kunena kwa lugha. Ukinena kwa lugha utajua mdomo wako umekuwa msafi. Na pia mdomo wako, maandiko yanasema, Yoshua, sheria hizi zisitoke kinywani mwako, zitafakari usiku na mchana. Yaani hizi sheria zikae kinywani mwako, ndipo mtakapoirithi nchi ya ahadi, Kanaani ya maziwa. Nami nawaambia neno ninalowafundisha, ili neno la Kristo, ili neno langu likikaa kinywani mwako, ndo utaweza kuona ufalme wa mbinguni, ndo utaweza kuingia katika mbingu. Na utajuaje limekaa? Utaanza kuona Mungu akitoka kinywani mwako sana. Yaani wokovu sio mtu mwingine akuone umeokoka. Haina haja, haina haja, haina haja. Siku hizi ukiokoka vizuri wanasema wewe ni cult. Cult ni nini? Wanasema ni cult. Na najua watu wengi wanajua cult. Cult ni mfano wa, yani ni utumwa. Ukiokoka vizuri wanasema ni utumwa. Hallelujah. Wanasema ni utumwa. Wamesahau Paulo ameandika ya kwamba mimi ni mtumwa wa Kristo. Kwa hiyo unataka uokoke kama nani? Maana Paulo alisema mimi ni mtumwa wa Kristo. Yaani I am in the cult of Jesus Christ. Ukiona tu kanisa yote wanaita cult, hiyo ni kanisa ya kweli. Uokovu ni utumwa. Ni maisha ambayo mili hii haipendi. Yaani unaishi maisha ambayo mwili wako umefungwa, mwili wako ni mfungwa, lakini roho yako ipo huru. Hiyo ndio uokovu. Unaishi maisha ambayo mwili wako ni mtumwa. Yaani inamaanisha mwili wako ni kama umekufa. Ndio maana maandiko akasema iweni mili na tamaa zake. Yaani uokovu wa kweli, mwili wako umekufa, lakini roho yako ndio inafurahia. Maana roho imetoka kwa Mungu. Sikiliza, kitokanacho na mwili ni mwili, kitokanacho na roho ni roho. Maandiko amesema Mungu ni nani? Mungu, Yohana 4:24, Mungu ni roho. Kwa hiyo kitokanacho Mungu ni roho. Na umesikia kitokanacho na roho ni roho. Yaani kitokanacho na Mungu ni Mungu. Kwa hiyo roho yako itafurahia sana wakati unaanza kuishi utakatifu. Lakini mwili wako utahuzunika sana, maana hapa duniani mwili unapenda kuwa free, lakini roho itakuwa free Yerusalemu. Ndio maana utumwa, wokovu ni utumwa. Yaani wokovu ni kutenda mambo ambayo Duniani hayatendeki. Ni kuishi maisha ambayo, ndio maana mimi Holiness and Repentance Ministry ni ministry ambayo imekosea kwa asilimia kidogo sana. Ni huyo nabii tu ndo the fallen prophet, ndo nabii aliyeanguka, lakini kwa kweli wameishi maisha ya utakatifu kiwango kikubwa sana. Utakatifu ni utumwa. Utatoka hapa uende ulewe, uende ukae baa, hata kama unasikiliza miziki ya kidunia, hiyo sio wokovu. Ukiona unasikiliza muziki wa kidunia sio wokovu, jambo la kwanza. Kama simu yako iko na muziki wa kidunia, utaenda jehanamu. Wacha hata kama usikilizaji, utaenda jehanamu. Kama simu yako ina filamu za kidunia, jehanamu. Kama simu yako ina manabii wa uongo, sasa huyo Mungu wa nabii wa uongo ndo Mungu wako. Yaani duniani sisi ni wasafiri. Ukianza kuishi dunia, mimi ninasafiri, sisi ni wapitaji. Usihuzunike tena, kitambo tutaonana. Yaani huyu ni mtu ambaye hii tenzi ya usihuzunike tena ni tenzi ambayo mwimbaji aliimba. Mwimbaji alikuwa amekata tamaa kwamba Kristo anakuja, lakini alipoanza kuona udhihirisho wa Kristo akaimba usihuzunike tena, ni kitambo kidogo tutaelekea nyumbani. Haleluya. Yaani inamaanisha hata tusubiri unyakuo. Yaani unyakuo ni kama unachelewa sana. Ukianza kuhisi unyakuo unachelewa sana, huo ndio uokovu. Unaendelea tu kuishi ukijua hata mambo ya dunia, na kama ni hii pesa naitumia tu kwa sababu sipo kwenye mwili wa mbinguni. Mtu atasema hata usiende kazi, jifungie tu ukiwa ukiomba, na kuambia hiyo sio uokovu, ni dhambi. Maana Biblia ambayo anasema uisome ukiomba imesema fanya kazi. Sisi tunatenda kile Biblia ilitaka. Sisi hatufanyi mambo kwamba hatuna haja ya kujua Biblia. Ni washangaze kitu. Mimi sijasoma Biblia nzima. Haleluya, sijasoma Biblia nzima. Ndio maana nakwambia anza na nini? Na Yohana uje Mathayo. Mimi sijasoma Biblia nzima. Sijaisoma kitabu cha Mwanzo. Hiyo tu. Pengine katika roho nione tu kitabu fulani, naenda na kisoma. Kitabu ambacho nataka niwatembeze katika Biblia, Yohana. Nikatoka Yohana nikaenda kwanza hizi za wafalme hizi nilisoma kitambo tu kama tu hadithi. Wafalme, lakini kitabu cha kumbukumbu pia nikakiingia ndani sana kuona tu utukufu na sheria za Mungu. Kumbukumbu Isaya sijawahi soma yote, ila na huwa najua tu. Lakini sisemi kwamba wewe hata kitabu cha Isaya, I discourage people. Usiende kusoma vitabu vya manabii wakati ambao bado hujajazwa na Roho Mtakatifu. Utatoka huko zero. Kwa sababu maandiko anaposema Koreshi, who is Koreshi? Koreshi ni Kristo wa mataifa. Nitaanza kufunza unabii, lakini nakwambia Yohana, toka Yohana kuja Mathayo. Toka Mathayo tafuta kitabu cha Paulo. Enda kwa Paulo. Yohana, Mathayo. Toka hapo naenda kwenye Matendo ya Mitume. Baada ya Matendo ya Mitume naenda Wathesalonike. Wathesalonike wa Efeso. Wathesalonike wa Efeso, achana na Wagalatia. Wathesalonike wa Efeso. Yaani maandiko yanasema, Biblia inasema maandiko yote yamevuviwa na Roho Mtakatifu. Watu watakuja na hivyo. Yamevuviwa na Roho Mtakatifu. Ni kweli. Lakini swali ni kwamba nikisoma Wagalatia itanisaidia nini? Wagalatia inaeleza kuhusu sheria na neema. Yaani Paulo anajaribu kung'ang'ana kuwaambia watu tokeni katika desturi za Kiyahudi ambazo ni agano la kale. Agano la kale inamaanisha ni kitu kilichopita na wakati, ni kitu kilichotumika. Huwezi sema sasa hivi Mungu amenitokea akaniambia kama Ibrahimu, chukua mtoto wako nenda kamchinje. Hiyo ni uongo, huyo sio Mungu. Haleluya, glory. Huwezi kuja ukasema Mungu amesema kesho maana itatoka kutoka mbinguni kama kule inaitwaje? Kama kule jangwani Mana ikatoka tukakula, ni uongo. Utafika asubuhi hakuna mana. Na waambieni Biblia usishughulike nayo unavyoijua, shughulika nayo kwa misingi ya kukuokoa. Riba sikaramandresa rimo laigrasa. Haleluya. Nikiwakataza kitabu cha Isaya, maandiko yanasema Isaya alitembea uchi ili kuthibitisha hasira ya Mungu kwa Israeli. Kwa hiyo wewe utatoa nguo utembee uchi, ni dhambi. Maandiko yanasema manaziri wasinyoe vichwa vyao, wasipitishe wembe. Lakini Paulo pia maandiko ya Agano Jipya inasema nywele ndefu ni mbaya. Kwani Paulo aandike nywele ndefu ni mbaya? Paulo mwenyewe alikuwa amechukua naziri, lakini anasema nywele ndefu ni mbaya. Maana Paulo alikuwa katikati ya neema na sheria. Sisi tuko kwa neema, sio sheria. Sio sheria. Ndio maana sasa hivi huwezi kuishi Kumbukumbu la Torati. Huwezi kuishi hata wewe unaenda kanisani unaomba kila siku. Huwezi kuishi. Haleluya, Krismasi. Na wafundisha pevukeni Biblia, usishughulike nayo kama hawa watu ambao mnawaona hawa. Hawa ni wapiga hela, waganga njaa hawa, wahubiri ambao atakwambia tubu dhambi, kisha atakwambia support the ministry. How? Kwani Mungu akianzisha huduma hakujua? Hakujua hiyo huduma inataka support? Mungu akitaka kusupport huduma, tena Mungu atumiaji watu wengi. Mungu achukuagi pesa za wenye dhambi ati kwamba this is an M-Pesa number, this is an M-Pesa number hapo kwa screen you can support. Hao ni watu watenda dhambi, hao ni wana wa ufalme waliojawa na tamaa ndani yao, bado wana dunia ndani yao. Mtu wa Mungu anatafutaga mwenyewe. Huwezi kuweka ati M-Pesa number, oh, support the ministry. Support for what? Mtu ana support kulingana na anavyobarikiwa. Wewe unaweza kutoa tu kwa ibilisi. We have the spiritual theft, the spiritual thieves, spiritual care. Ndio hizi vibanda vibanda hivi vinavyosema vinaabudu Yesu. And I swear to you today, by the name of the Lord Yeshua, I promise you, huu mwaka utaisha, mtakuwa mmemjua Mungu wa kweli. Taifa hili kwanza, alafu itazagaa Tanzania. Tanzania wekeni macho yenu mawili. Kongo wekeni macho yenu mawili. Horibasika la mandresa. Na waambieni mimi huanga sisemi kitu kwa sababu ya ujasiri. Unajua kuna mtu atakuja, Bwana anasema atakufungua. Mimi nakufunza polepole hiyo mambo na kuguruma vitu gani? Hapana. We are anointed. We are not sent. We are anointed. We have the sender in our soul. Hata wewe ambao unajua wakati wa kuinjilisha ukifika, you will have the sender in your soul. Hosrimandrias masi. Kuna yule mtu ambaye anasema Mungu amenituma aketie mbinguni, mbingu kwake, na kuna yule mtu ambaye Mungu hajamtuma, Mungu ako ndani yake anafanya kazi. Hao ni watu tofauti. Huyu mwingine atafika huko apewe gari, Mungu atawainua, atawafungua. Mungu anafungua, sikatai, lakini Mungu anakufungua roho kwanza. Tazama, roho wa Bwana yu juu yangu, niwafungue waliofungwa. Kama wewe unaenda kanisani, umefungwa wapi? Katika magereza ya rohoni. Niwahubirie maskini habari njema, niwaambie wagonjwa kupona kwao, niwaambie wanaoteseka mwisho wa mateso yao. Lakini mambo hayo yana masharti. Haleluya. Ushuhuda kidogo. Nilipoanza kupata pesa kwa ministry za kusupport ministry, nikaanza kutafuta venye ni recording, nikanunua laptop, nilinunua vitu vingi, laptop ya kufanyia mahubiri, lakini bado sijaanza kuitumia. Nilikuwa nataka kuwa na studio, nikanunua viti, nikatafuta mahali pa accommodation kwa sababu I have to run. Inafaa ni build the church that will carry the capacity of 50,000 people. Kwa hiyo we are still preparing hiyo land na vitu vingine, because the revival it is just, yani ni kidogo tu na inafunguka, ni kidogo tu na inalipuka. Things will start running fast. Ndio mtajua watu wanampenda Mungu, hawapendi vioski hivi vibanda ambavyo vinauza. Ukiona mahali ambapo wananunua na kuuza, inamaanisha ni kibanda. Hey, kanisa limeanguka.
Anguko la kanisa limekuja wakati ambao kunaanza kununua na kuuza. Hamukuona wale ambao walikuwa wanauza sarafu? Yaani mbona Biblia inataja tu kulikuwa na biashara nyingi mpaka machungwa na maembe yalikuwa, lakini ilisema waliokuwa wakiuza njiwa. Inamaanisha msiangalie tu hao manabii wa uongo peke yake. Nimekuambia watu wa ukweli ambao support the ministry, send money, Airtel money, sijui akina Pascal, sijui akina nani, akina nani, send money, M-Pesa, yeah. Hiyo vitu vyote hivyo hivyo. No God right there. Hao ndio sasa wanauza njiwa. Unaona wakimbatiza Yesu Kristo, njiwa ilikuja hapa. Hiyo njiwa inamaanisha Holy Spirit, si ndio? Na mbona wale walikuwa wanauza njiwa? Inamaanisha wanauza Holy Spirit. Who is Holy Spirit? Holy Spirit ni maneno. Ni maneno. Ndio maana maandiko yanasema, amini nawaambieni, maneno niwaambiayo ni Roho Mtakatifu na ni uzima. Yohana 6:63. Kwa 63 ni 63. Kwa hiyo wanauza njiwa kumaanisha they have the truth but they sell it. Now, kama Mungu anawafukuza wanaouza njiwa nje, lakini kumbuka alikuwa mwana wa Adamu, ndiye aliwatoa. Mimi ni mwana wa Adamu, nitawafukuza wote. Na sasa utajiuliza, wewe kijana maskini, you don't have, huna mbele huna nyuma, maskini tu, mtu ambaye huna haiba, watu wenye magari na nini watatokaje? Let us watch. If I'm not from God, let the world know. If I am from the Father, let the world humble. Na waambieni ukweli, kama ninajishuhudia nafsi yangu uongo ya kwamba mimi ni Kristo na mimi si Kristo, Mungu ataniaibisha mwaka huu. Haleluya, glory. Na kama nawaambieni kweli na ipo hai, you will watch. Watafunga wote, awe na Range Rover, awe na ndege. Now it is about the power of the Holy Spirit. Aende aendeshe ndege yake jehanamu kwa baba yake. Lakini hapa lazima mtu aende jehanamu kwa maamuzi yako binafsi, kwa maamuzi yako tu, kwamba nipe kitabu cha wageni, mimi nimeridhia jamani, niende jehanamu. Sawa, kama umeridhia nenda, nenda mwanangu, nenda ukateseke. Lakini hosirimandresai, watu wataingia katika uzima wa milele. Na waambieni mwaka huu, watch out. If I'm not from God, let God open heaven and let him bring shame upon me. Holy glory mercy. If I'm from God, then heaven will open. My glory will ascend from heaven. What do I mean? Hiyo ni fumbo. Kuna unabii nilitabiri. Ndio maana huo ni utukufu. Hallelujah. Na kuna mtu atakuja kusudia maono fulani. Alionyeshwa kitambo, mwana wa Adamu amesimama kwa wingu jeusi. Yaani inamaanisha mwana wa Adamu anakuja. Mwana wa Adamu anakuja kwa ishara moja. Tutaona kama huyo Yesu ambaye unasema Jesus Christ is love. Jesus Christ does not love sinners. Ndio maana aliwaambia baba yenu Ibilisi. Lakini nahuzunika kwa sababu makanisa mengi ndo mpinga Kristo. Kristo ni nani? Ni maandiko. Kodi ya baba asika. Paulo anawaambia Wagalatia, asiye na roho wa Yesu si wa Yesu. Huna roho wa Yesu, wewe ni wa nani? Yeshua ndiye Mungu. Na Mungu atathibitisha jina hilo mwaka huu. Asema Bwana wa majeshi, nitajionyesha juu ya falme za dunia hii. Na waambieni hata sio Kenya peke yake. Mataifa mengi mtaona wazungu wakija, what has happened to Kenya? What has happened? Ulimwengu watu wataanza kukimbia, ulimwengu utakuwa kuchanganyikiwa, yani watu wanakimbia. The rapture is here. Christ is here. Now the devil will be running. How can we stop him? Try to stop me. We will see who can stop another one. Another thing that you must keep in mind, watch out 2027. Things are going to happen different from tangu mzaliwe. Tangu mzaliwe mmekuwa mkipiga kura. 2027 things are going to be different. I swear by the name of my father Yeshua. He gave me that name. He lives in my soul. I am the Father himself. Hallelujah, glory. Things are going to be different. You must have the heart of repentance. Lazima uwe na moyo wa toba.
Hicho ndo ambacho Mungu anakitaka tu, sio mambo mengi. Nasema kwamba nitajitia lijamu kinywani maadamu mtu mbaya yupo mbele yangu. Nashindwa mitandaoni watu wanaanza kwa oh, mtu mbaya anakemea. Nitalitia lijamu inamaanisha nitanyamaza, nitajitia upole mtu mbaya akiwa mbele yangu. Yaani Mungu hataki uchukue chakula kitakatifu watupie watu. Mungu hataki ubiri ubiri. Ndio maana msichukue chakula kitakatifu mkawatupia mbwa. Mbwa ni akina nani? Mbwa inamaanisha nini? Ni mtu asiyeamini. Yaani Mungu hataki kwamba una share. Sometimes protect your soul. God loves you more than how you think. Mimi najua. I know. Lakini upendo wake upo mbali sana kwa sababu ya sheria. Hallelujah. Ndio maana mimi kabla kuifunza hii sheria, watu wakinijia katika ibada zangu wasiombei mtu. Ama nikitaka kuombea mtu nitafungwa kama bubu. I can only speak in tongue kama bubu. Siwezi nikaomba na kuangalia tu hivi. Kwa sababu gani? Sheria hizo. Lakini mtu, for example, mtu alete mtoto, nitaamuru huyo mtoto atapona. Kwa sababu kuna kitu, sheria za Bwana. Mungu hawezi kujitokeza mahali ambapo hakuna neno lake. Na waambieni hakika maneno yangu ni kweli na ni uzima. Hawezi akajitokeza hata uombe siku 100 ukilia. Kama hakuna neno lake, utakufa tu kwa hiyo mfungo, utazikwa, utaenda jehanamu. Ribasika. That is how. Maana Mungu ni hayo maneno. Maana hana huruma. Hakuna mbingu nyingine tu. Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Nani kama wewe? Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine tena. Hakuna mhubiri atakayekuwa kama Mungu. Hakuna mwingine tena ila yule mwenye sheria kali ndio Mungu. Mungu mwenye sheria ambazo zina favor mwili. He is not God. Asanteni sana, mpate kubarikiwa. Nataka kurekodi sehemu ya pili. Asanteni sana, jifunzeni na mkatende mafunzo. Rebasika. Nataka niombe nanyi wote ambao mna mahitaji. Nataka utaje hitaji lako mara mbili. Sema tu, Bwana, ninataka kupona magonjwa. Bwana Yeshua, ninataka kupona magonjwa. Na pia mwingine sema, kama una pengine amani, Bwana nipe amani ya moyo wangu. Bwana Yeshua, nipe amani ya moyo wangu. Inamisha kichwa chako. Baba Mtakatifu, maneno hayo yametoka ndani ya mioyo yao wote wanaosikiliza injili hii. E Bwana, ulisema katika neno lako utajitokeza mahali ambapo wanadamu wanaisikia sauti yako na kuitii. Watu walioitwa kwa jina lako wamekutambua wewe ya kwamba mimi ndimi wewe, wewe ndiwe mimi, mimi nakaa ndani yako, wewe unakaa ndani yangu. Tazama mahitaji hayo yote wakayapokee tangu sasa, wakayapokee tena wayamiliki milele, yawe ndani yao, nao wakafurahi katika jina lako ulilonipa. Baba Mtakatifu, na kusihi maneno haya yawe ni miujiza yao tangu leo. Kila mwenye magonjwa yakapate kupona, kila mwenye vizuizi vyote maishani na vifungo akapate kukua huru katika jina lako ulilonipa. Yeshua, Mungu wa pekee, tazama wao wote wawe ndani yangu, wawe miliki yangu, wawe watu wangu kama mimi nilivyo mtu wako, wawe ndani yangu, maombi yao yakajibiwe, maombi yao yakatokee kama walivyoomba, ili upate kujitukuza ndani yangu. Haleluya, haleluya, katika jina la Yeshua aliye hai naomba na kusadiki, amen.